Mikakati endelevu maishani. Tuangazie mengine mtazamaji. Familia moja katika kijiji cha Bongambero, Kuria Magharibi, kaunti ya Migori inalilia haki baada ya watu wasiojulikana kuvamia makazi yao na kudaiwa kubaka wanawake wawili na kunajisi watoto kabla ya kuteketeza nyumba yao. Mwaluse Meshak anatupakulia taarifa hii kwa kina.
Hapa ni kijijini Bogambero, Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Wanawake wawili wanadaiwa kubakwa huku mmoja akiuawa na watoto wawili wakinajisiwa baada ya watu wasiojulikana kuvamia familia hii. Katika uvamizi huu, imedaiwa kuwa watoto wawili walinajisiwa na kugongeshwa kutani huku mwingine akiuguza majeraha mabaya baada ya kuchoma kisu usoni.
Mtoto mmoja mdogo wa mwaka na nusu aligongeshwa kwa ukuta na amebondeka kichwa, mkono kuumia na akavunjika mkono wa kulia.
Wenyeji wenye ghadhabu wamelaani kitendo hicho na kutaka haki kutendeka kwa familia hii.
Huyu kama mama unamfanyia hivyo, chukua majukumu basi, umchukue hivyo, umchukue kama amekufanyia makosa, peleka yeye polisi tafadhali.
Kwa sasa familia hii inaomba maafisa wa DCI kuingilia kati na kufanya uchunguzi na kuwanasa wahusika wote ili haki itendeke.
Kikubali kama jamii. Ningeomba serikali iingilie kati ili uchunguzi ufanyike, ijulikane ni nani alitekeleza maovu haya.
Aidha, uhuni huu umehusishwa pakubwa na ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya eneo hilo miongoni mwa wenyeji, huku wakiomba serikali kufanya msako na kulikabili jinamizi hilo.
Amefanya, ameenda, hatujui ni nani. Amechoma mumama watoto zaidi watatu. Sawa basi, huyu mama ametuacha, wachukuu wake wako hali mahututi.
Unga vyake. Mihadarati imekuwa ni mingi sana, waweze kuingilia kati ili vijana wetu waweze kunusurika.
Kwa sasa majeruhi wa unyama huu wanapokea matibabu kwenye zahanati hii huku watoto walionajisiwa wakihamishiwa kwenye hospitali ya rufaa ya Migori.
Naitwa Jennifer, naye alidhulumiwa kwa kunajisiwa na mwingine pia alinajisiwa kisha akauawa.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, ni tukio la